Kalbi oyuncak sanmam.
Basi ni wasaa mwingine wa kusongesha jahazi la burudani kutoka hapa MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer.
O kadar
Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 ni kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya Tanzania. Uliyekuwa nje, anza na alama ya kujumlisha 255, then malizia 713098636. Huduma kule YouTube bado inaendelea. Unachotakiwa kufanya, tafuta jina la Mapi DJ, then subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata miendelezo mingine yote kwa wakati pindi tunapoweza kuiachia.
hatam
Lakini pia kama ukiona YouTube mambo yanaenda mdogo mdogo sana, nitafute kwa nambari ya simu hiyo ambayo inapita sasa hivi kwa njia ya WhatsApp, niweze kukupatia package nzima ya wiki, kama ni episode 10, 20 ama 30, uweze kuzipata kwa pamoja kwa bei nafuu zaidi. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 148 ya Love and Secret, yani 148 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Ellerinde kadife kelepçe.
Pilot!
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo pilot aliweza kuitwa na aliweza kujua hii ni sauti ya Ali. Alisema wow, mtu ambaye nilikuwa namtafuta hatimaye ameniita ye mwenyewe. Na Ali alifurahi kumpata pilot. Lengo ni kumshikisha adabu kwa kitendo ambacho amefanya cha kumtuma mtu amwekee sumu akiwa gerezani.
Sen ne biçim bir adamsın lan?
Amewe mtu wa aina gani?
Dahası.
We una utu kweli ndani yako wewe?
Adam mısın sen söyle.
We ni mtu kweli wewe?
Laflarına dikkat et.
Akaambia maneno gani unaniambia mwalimu?
Bu hayatta adamlık dersi alacağım.
We ni mtu wa mwisho kujifunza utu kwako.
Ben sana ders vermedim daha pilot.
Nakwambia leo nataka nikupe somo ambalo hutakuja kurudia tena makosa haya.
Bir ders vereceğim ki tutamayacaksın.
Na Yesu umesahau umehitaji kufundisha vizuri.
Ne Duygu Hanım?
Nini ambacho nilichonifanyia wewe? Nini ambacho umefanya kwa Miss Duygu? Usitaji jina la Miss Duygu hapa, kampa. Anzisha ugomvi. Yaani hataki kusikia Ali akitaja jina la Duygu mbele yake. Ali akasema la, kumbe natamani mchezo uendelee. Unahitaji tuzungumze lugha hii, si ndio? Basi wacha tuzungumze ile lugha ambayo wewe unahisi utaielewa kirahisi zaidi. Naweka shingo vizuri. Huu ni ugomvi kati ya Pilot na Teacher Ali, Suleimani na Ali. Basi ngumi zikaanza bwana, ni mtu na mdogo wake, kaka na mwazibu mdogo wake, lakini mdogo naye yumo. Sio kwamba anapokea zote, zingine anajaribu kuzikwepa. Anakwepa baadhi, lakini zingine zinaingia. Piga vifuti kweli kweli, shindilia vingi sana, lakini mkubwa ni mkubwa tu. Ali anakumbuka wakati anampiga pilot, anakumbuka matukio ya mwisho alivyoweza kuachana na mdogo wake Suleimani bila kujua anayemwazibu ndo Suleimani mwenyewe hapa. Staili zao kama vile zinaendana hivi. Lakini bado hawajajuana. Anakwepa nampa kweli kweli, piga sana vifuti. Alimwazibu barabara. Pilot chini, mkubwa ni mkubwa tu siku zote. Akakumbuka siku moja alipigwa pia, akamfuata Ali, akamwambia kaka, kuna watu wamenipiga.
Çocuk bana vurdu.
Ambia kina nani? Akamwambia mtu akikupiga unanyanyuka na unampiga, usikubali kupigwa. Na hata baadhi ya staili ambazo anapigana pilot ni staili ambazo alielekezwa na kaka yake. Basi ilibidi aanze kuzitumia hapa. Ambia kaka aliniambia hivi. Basi anapigwa lakini hakubali. Naye anampa pia. Ali chini, Ali anashangaa. Huyu mtu mbona staili anazopiga ni zangu hizi? Anajua labda pengine anamwiga tu katika ngumi, ili swali la kawaida. Basi Ali akajikuta anapigwa bila kujua kwamba huyu ndiye Suleimani bwana. Ali anaenda chini, hapo staili zao wote ni sawa. Cheki poza loka Suleiman na poza loka Ali, yani mule mule. Wanashikana kwa staili moja wote. Lakini tunasemaga mkubwa ni mkubwa tu. Lazima amwazibu mdogo wake.
Pilot.
Kama pilot, kama ungetaka kuniua basi ungekuja mbele yangu uweze kuniua.
Beni öldürmek adam gibi karşı. Öyle kahpelik.
Na sio uniagizie watu waweze kuniua.
Diyorsun sen hoca.
Unaongelea nini mwalimu?
Ne öldürmesi?
Kwa nini mimi nikuue wewe?
Beni öldürdün.
Wewe ndio ambaye umeniua mimi.
Bir kitapta yazar.
Ni kitabu gani ambacho kimeandika unaweza kumpigilia mtu msumali ndani ya moyo?
Sen ne anlatıyorsun ya?
Unaongelea nini kwani?
Yanlış anlama yüzünden
Umemwelewa vibaya tu.
öldürmek için adam tutuyorsun.
Umemtuma mtu jela mimi aje aniue.
Boş yere Duygu Hanım'ın
Alafu bado umeumiza moyo wa Duygu. Nimekwambia usitaje jina la Duygu.
Duygunun adını hoca.
Umeelewa mwalimu? Usilitaje kabisa hilo jina.
Bu işin sonu kanlı biter.
Wewe ni mtu aina gani?
Ben sana pilot ama
Amesema sikujua kwamba ni mjinga kiasi hiko.
bundan da satmışsın.
Yaani ni mjinga kama vile jinsi ilivyokuwa kifua changu.
Sokaklar sana hiç mi bir şey?
Hivi mitaa kukufundisha jinsi gani ya kuishi na watu? Akaambia imenifundisha.
Ayakta kalmayı, adam satmamayı,
Imenifundisha niweze kusimama na watu vizuri, nisiwasaliti watu,
de ne biliyor? Mertliği öğretti, mertliği.
lakini pia niwe mvumilivu.
Bu
Hivyo ndivyo mitaa imenifundisha. Na wewe maisha yamekufundisha nini?
Sevda Hanım'la evleniyorsun.
Wewe umemuoa Miss Sevda, lakini bado unatoka na Miss Duygu.
Diğer taraf konuşuyorsun. Adamlık mı lan bu?
Wewe ndio umefundishwa hivyo pia?
Diyorlar. Ayıp.
Alafu bado unajiita mwalimu. Hivi ujisikia aibu wewe?
İnandığın yalanın.
Akaambia wewe unaamini hayo maneno kweli? Nani amekwambia huo upuuzi?
Tövbe estağfurullah.
Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anisamehe se.
Benim Duygu'yla hiçbir
Akamwambia mimi sina mahusiano yoyote na Duygu.
alakam hep
Duygu kwangu ni kama dada. Nimeishi naye kama dada kwa miaka yote.
etti. O mektup mudur ne?
Yuda Vadi alitumwa aje atafute hiyo barua.
Gördüm.
Hiyo barua mimi sikuiona wala sijaisoma.
Okudum. Sen niye her diyorsun?
Sijui kimeandikwa nini. Duygu hayuko katika moyo wangu mimi.
Sana üfürülen her
Kwa miaka yote nimeishi naye kama dada hiyo.
gerçekten.
Lakini kwa sababu ya upuuzi wako umeamini vitu kijinga jinga tu. Akaona mbona kama habari njema hivi napewa. Ilibidi asimame.
Nasıl yani?
Kivipi?
Sen
Mbona sikuelewi?
Yok diyorum bile.
Akamwambia sio hivyo pilot, umenielewa vibaya.
Duygu benim eşimdir.
Duygu ni dadangu na atabaki hivyo.
Ne kalp
Hana nafasi kabisa kwenye moyo wangu.
ne mazimde vardır.
Tunaishi kama zamani. Basi akaanza kufurahi. Akamfuata, akamkumbatia, maana zilikuwa habari njema. Yaani aamini. Kumbe huna mahusiano na Duygu. Yeye aliamini pengine na mahusiano.
yanlış anlamış.
Akamwambia nisamee mwalimu.
İnsan beşer.
Nisamee sana. Unajua nilikuelewa vibaya.
Hakkını helal et.
Nimekupiga sana, naomba unisamee. Wewe umenipiga mimi? Mimi ndo nimekupiga wewe.
De kendi
Hebu jiangalia hali yako jinsi ulivyokuwa.
ya sen ne biçim
Nani kampiga mwenzake? Lakini ni mtu aina gani?
adam beni öldürseydi,
Unasije kutuma watu waje waniue jela.
zehirli çayı içseydi,
Ile sumu ningekunywa mimi si ningekufa.
önce gelir bir konuşur. İşin öğrenir.
Kwani usije tuzungumze mpaka utume watu waje waniwekee sumu?
Ya hoca sen niye?
Akamwambia mwalimu wewe, mbona shindwa kuelewa?
Ha? Adam falan göndermedim. Hem benim öyle zehirle mehirle işim.
Mimi sio mtu wa kutumia sumu. Mimi siku zote mtu akiniuzi namfuata na mshuti na fumua ubongo kabisa.
Bir gözlerinin içine tetiğe.
Siwezi kutumia sumu mimi. Labda bastola.
O zaman kim tuttu adamı?
Kwa hiyo huyo mtu hujamtuma wewe. Na mimi nitajuaje?
Bu halimde benim ismim
Pengine kuna watu pengine wameamua kutumia jina langu, lakini mimi sijamtuma mtu yeyote yule.
adam iştir ya da mermiden hızlı koşuyordur.
Ingekuwa risasi labda. Akamwambia kuhusu ile barua, nani ambaye anajua tofauti na wewe?
Benden başka kim biliyordu?
Kuna mwingine ambaye anafahamu?
İşte Hüdaverdi.
Akamwambia sijui. Nachojua ni Hüdaverdi na Tukche ndo ambao anafahamu. Lakini akakumbuka mara ya mwisho alimwona Tukche akiwa anaongea na Uygar wakati anaondoka.
Uygar.
Alisema Uygar.
Uygar mı?
Uygar? Tunarudi kwa Sevda na Duygu.
Çok yüklendim.
Anamwambia naomba unisamee, nimekubebesha maneno mengi sana mazito.
Aslında bunlar senin suçun değil.
Kwa kweli haya si makosa yako kabisa.
Öyle bir çukura düştüm ki.
Najihisi kama vile sina njia nyingine. Niko kwenye shimo ambalo nashindwa kutoka na sijui njia yake ni ipi.
Nedir senin böyle yiyip bitiren?
Najua upo katika maumivu makali sana, lakini unawezaje kuolewa na mtu ambaye humpendi?
Yani
Nini shida?
boş ver.
Akaambia usijali sana, wala usitilie maanani sana.
Benim Ali
Ali si ametoka gerezani lakini? Aliambia ndio, Ali ameshaachiliwa tayari.
iyi.
Vizuri.
O iyi olsun da.
Wacha iwe hivyo. Haya mengine si muhimu sana.
Bir şey içmek ister misin?
Nikuandalie kinywaji chochote labda?
Sağ ol.
Alimwambia asante, sihitaji chochote kwa saizi, mimi naenda.
Tamam. Kolay.
Basi sawa, uwe na kazi njema. Anamuonea huruma, anajua msichana mwenzake anapitia kwenye maswahibu mazito sana. Basi wameshapatana.
Uzatma pilot.
Ugomvi umeisha.
Gelmiyorsun. Bu benim meselem.
Akamwambia pilot usije, hii ni tatizo langu mimi kati yangu mimi na Uygar.
Öyle her mesele.
Akamwambia Uygar asipokufa mwalimu atakusumbua sana.
Sen gidip Duygu.
Akamwambia sikiliza, kuliko kuendelea kunifundisha mimi habari za Uygar, inatakiwa uende kwa Duygu kamwombe msamaha.
Bak onu iyi dedim hocam.
Akamwambia umesema vizuri mwalimu.
Gerçi biraz zor
Lakini ukweli ni kwamba itakuwa ngumu sana. Lakini mwalimu, wewe si mtaalamu kidogo haya mambo.
hoca. Anlarsın bu işlerden. Ne yap?
Niambie basi nikamwambie nini? Nifanye nini labda?
Ne yapacaksın?
Akamwambia nifanye nini? Fanya chochote kile.
Dürüst olacaksın.
Inatakiwa uwe mpole, umuombe msamaha, muelezee kila kitu.
Geçeceksin karşısına ama gerçek. Yalnız giderken
Lakini usisahau kubeba maua pia.
Çiçek.
Maua.
Çiçek iyi fikir hoca.
Nitabeba maua.
tabii çiçekleri sever.
Amefanya hivyo. Wanawake wanapenda sana maua. Basi sawa mwalimu.
Ben bir çiçek.
Asante.
Hadi.
Nitanunua maua. Ngoja nikanunue maua. Angemwona yule paka nyuma angekimbia.
Hocam.
Mwalimu we, Hüdaverdi.
Hocam. Ezgi bu mahalle beni terk edip gidiyor.
Ezgi anaondoka mwalimu. Anaondoka Ezgi.
Üzülme Hüdaverdi.
Akamwambia usihuzunike Hüdaverdi.
Gelir.
Gerçek geri gelir mi hocam?
Atarudi. Kweli atarudi? Atarudi lini?
Verdi.
Akamwambia atarudi.
İçten istersen
Niamini atarudi.
kalpten kalbe.
Unajua kuna siri moja, kuna barabara ya siri kati ya moyo mmoja na moyo mwingine.
Sevda abla da senin evine.
Watu wengi hawajui hilo. Akamwambia hata dada Sevda alikuwa anakuja nyumbani kwako wakati uko jela.
Senden ayrıldı. Gitti başka adamla evlendi.
Ameolewa,
Attırdı ama eve geri geldi.
lakini alikuwa anakuja nyumbani.
Ezgi beni sevmesin.
Na Ezgi wangu najua hawezi kuniacha.
Beni hapse attırsın ama
Na hawezi kuniweka jela pia, si ndio?
Hüdaverdi bir dakika.
Akamwambia Hüdaverdi, umeongea nini?
Ne dedin sen demin?
Umesema kuhusu nini?
gitmesin dedim hocam. Ezgi
Nimesema mwache aende Ezgi.
Yok yok o.
Acha na Ezgi.
Sevda ile ilgili.
Kuhusu Sevda.
Nerede gördün onu?
Umesema umemuona wapi?
ne geldi hocam?
Sevda alikuwa anakuja nyumbani kwako.
Sonra az önce de mahalle abla Ezgi gibi değil.
Na alikuwa anaingia ndani. Nimemuona mara nyingi tu.
Hep geliyor.
Basi
Kalpten kalbe gizli bir yol var dedi hocam.
ilibidi amfuate Uygar huko aliko.
Ezgi geri gel ne olur.
Na huyu analalamika na Ezgi wake tu. Basi wakiwa wanakula chakula cha familia, Sapo alileta habari kwa Uygar. Zilikuwa si habari nzuri sana. Na Uygar aliweza kubadilika. Basi.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 148 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer.
Uçurumlar kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince ne